Mfano, ili nanyi mfanye vivyo hivyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika mtiririko wa maadhimisho ya Kiyahudi, adhimisho kuu kuliko yote lilikuwa ni tukio la kukombolewa kutoka utumwani Misri, tukio ambalo limetekelezwa na Mungu aliyependa kuwapa watu wake huruma, kuwakusanya na kuwaongoza wakiwa huru kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Na kwa kuwa hilo ndilo tukio lililowajenga wakawa kama taifa, tukio hilo lilibidi kuadhimishwa katika maisha yao. Leo katika somo la kwanza tumesikia juu ya maadhimisho ya Pasaka ya Kiyahudi. Tumesikia kwamba namna ya kuadhimisha ilihusisha mwana kondoo, mwana kondoo ambaye damu yake ilipakwa kwenye vizingiti vya milango na nyama yake ikachomwa, wakaila waadhimishaji. Ndugu zangu, hilo waliloadhimisha Wayahudi sio mwisho wa maadhimisho ya ukombozi, kwani Mungu ameendelea kutuahidia wema wake, ukaribu na upendo wake. Katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 11 mstari wa 12 na kuendelea, Mungu anafanya ahadi na watu wake na anawaahidia mwanzo mpya ambao yeye atakuwa karibu nao, atawatengeneza upya, ataweka neno lake na roho yake ndani yao. Lakini sio hayo tu, Mungu anaahidi kwamba wao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu wao. Ahadi hiyo anayeitoa Mungu kwa Wayahudi ni ahadi inayotuhusu sisi, na ni ahadi ambayo itatekelezwa na mwana kondoo wa Mungu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye siku ya leo tumeanza maadhimisho ya siku kuu tatu za Pasaka. Katika somo la pili, Paulo Mtume akiwafundisha Wakorinto ametufundisha juu ya kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu ambayo ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana na ambayo pia ni sakramenti ya ukombozi wetu. Paulo Mtume anafundisha kwamba tunapoadhimisha Ekaristi tuelewe tunachoadhimisha, tuzingatie tunachoadhimisha na tukitekeleze kwa ibada na uangalifu, kwa kuwa adhimisho la Ekaristi ni adhimisho la mwili na damu ya Bwana, ni adhimisho la sadaka kuu aliyeitolea Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu. Yesu Kristo amekubali kujishusha na kujiweka chini kabisa kusudi atukomboe, na ametukomboa kwa kuteswa, kwa kufa na kwa kufufuka. Adhimisho la sakramenti ya Ekaristi ni adhimisho linalodumisha Kazi ya Kristu ya kutukomboa, sadaka ya Kristu aliyekubali kuteswa na kufa msalabani, sadaka ambayo kwayo Kristu ametuosha, Kristu ametutakasa, Kristu ametuweka huru kama watoto wa Mungu. Katika somo la Injili, Yesu akiwa anaelekea kwenye adhimisho la mateso yake, anawaandaa wafuasi wake na anawapa vielelezo, anawapa mifano ambayo ina maana. Mifano hiyo wafuasi wanapaswa waiishi, waizingatie, waitekeleze. Kati ya mfano ambao Yesu amewapa ni ule wa kuwaosha miguu. Kabla ya kuendelea kuzungumza juu ya kuoshwa miguu, naomba nidokeze kwamba Mtume Yohane katika Injili anayoiandika hata tuandikia jambo moja kwa moja kuhusu kuwekwa kwa Ekaristi, lakini ieleweke kwamba Yohane kutozungumza juu ya Ekaristi sio kwamba alisahau, sio kwamba alipuuzia, na sio kwamba aliona haina maana. Yohane anatueleza juu ya Ekaristi kwa kutumia vielelezo vingine, na kati ya kielelezo ambacho Yesu amekitoa ni kile cha kuosha miguu. Ndugu zangu, mkumbuke kwamba tendo la kuosha mtu mguu ni tendo la kumdhalilisha mtu. Nikikwambia nioshe miguu, manake ninakutumikisha, ninakudhalilisha, ninakushusha. Yesu amekubali kujishusha, amekubali kujidhalilisha, kama tunaweza kusema hivyo, lakini sio bila malengo. Amekubali kujishusha na kutuosha miguu, akitupa kielelezo cha tendo kuu atakalofanya la kutuosha kwa damu yake, la kutuosha kwa kujitoa mwenyewe bila kujibakiza, atuweke huru. Yesu anapotekeleza kazi hiyo au kielelezo hicho cha kuwaosha mitume miguu, anamjia Petro na kunakuwa na majadiliano kati yake na Petro. Petro kwa kutambua kwamba kitendo cha kuosha miguu ni kitendo kinachoonekana kuwa cha kudhalilisha, anakataa Yesu asimuoshe miguu. Lakini asisahau, asikumbuke kwamba kukataa kuoshwa miguu na Kristu ni kukataa kukombolewa na Kristu. Kukataa kumruhusu Yesu akuoshe kwa maji ni kukataa ateswe, afe na afufuke kwa ajili yako. Yesu anapomfafanulia Petro maana ya lile analolifanya, Petro anasisimka na anasema, sasa unioshe sio tu miguu bali na kichwa na mwili wote. Lakini Yesu anamwambia, aliyekwisha kuoga hana haja ya kuoga tena ila mikono na miguu tu. Ndugu zangu, hicho alichokifanya Kristo ni kielelezo kwetu. Sisi tunaitwa Wakristo, maana yake wafuasi, maana yake mashahidi wa Kristo. Na kama Kristo ametupa mfano kwa kututumikia, anataka nasi tutumikiane, tuhudumiane, tutakatifuzane.
Tuonyeshane upendo, tuonyeshane huruma, tutendeane kwa wema. Naomba nitambue kwamba kwetu wanadamu kazi ya kutakatifuzana, kazi ya kutendeana kwa wema, kazi ya kutendeana kwa huruma sio kazi rahisi. Na mara nyingine tunajificha nyuma ya hasira, nyuma ya chuki, nyuma ya visa, tukiwa na sababu za kueleza kwa nini fulani asistahili kupokea upendo, kupokea huruma, kupokea msamaha wangu. Ikumbuke kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye mbele ya Mungu sio mdhambi. Ikumbuke kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye mbele ya Mungu ni msafi kabisa. Na kama ndivyo, kwa kuwa Mungu amekubali kumtoa mwanaye atuweke huru, sisi nasi tunapaswa kuzawadiana uhuru na huruma ya watoto wa Mungu. Ndugu zangu, Yesu aliyekubali kujishusha na kujitoa kwa ajili yetu ametuachia msaada, ametuachia zawadi zilizo muhimu. Mwanzo wa adhimisho hili nimetaja zawadi tatu ambazo Kristo ametuzawadia. Zawadi ya kwanza ni zawadi ya Ekaristi, yaani zawadi ya adhimisho la mwili na damu ya Kristo ambao unatolewa kila siku kwa ajili yetu. Napenda kumwalika kila mmoja wenu awe na ufahamu, awe na heshima, awe na kuzingatia heshima na uzito wa fumbo la Ekaristi. Na katika kulizingatia, tuliadhimishe kwa heshima, tuliadhimishe kwa upendo, tuliadhimishe kwa ibada, kwa kuwa katika Ekaristi tunaendelea kuishi sadaka ya Kristo iliyotolewa kwa ajili yetu. Leo tunaadhimisha siku ambako imewekwa Ekaristi Takatifu. Tumshukuru Mungu na tumuombe atupe neema na nguvu ya kuienzi na kuiheshimu Ekaristi kama inavyotakiwa. Ndugu zangu, hakuna Ekaristi bila upadre. Bwana ametuzawadia pia mapadre, na leo pia tunakumbuka siku ambapo Kristu alianzisha sakramenti ya upadre, sakramenti anayowaweka wakfu wale ambao amewaita wamfuate, wamtangaze, wawatakatifuze watu wake kwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na kuombeni ndugu zangu, kama nilivyokwisha kuomba siku ya Jumanne tulipoadhimisha siku ya kuweka kubariki mafuta, na kuombeni mtuombee sisi makasisi, na kuombeni mtuombee huruma ya Mungu kusudi tujue ukuu wa wito aliotupa, wa neema aliyotupa, kwa sababu ukasisi aliyotupa ni halali yake Kristo. Kristo ndiye kuhani, ndiye mwalimu, ndiye mfalme, na sisi tunashirikishwa tunu hizo kwa mastahili yake. Nirudie tena kwa kusema tuko makasisi bila mastahili yetu. Kwa hiyo tuombeeni. Kwa hiyo mshukuruni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tutakatifuzeni kwa sala zenu, kwa sadaka zenu, kwa majitoleo yenu.
Lakini pia Yesu anayetaka kazi yake ya ukombozi iendelee kuadhimishwa katika nyakati zote, anataka waendelee kujitokeza vijana wengi wema, wenye afya na waadilifu ambao watapokea sakramenti ya daraja takatifu. Na waombeni kwa hiyo, kwanza mpende kumwomba Mungu aite na kutuzawadia miito mingi katika kanisa lake. Pili, ninyi mlio wazazi mtambue pia kwamba Mungu anayeita anapenda pia kuita watoto wenu. Kwa hiyo mpende kuwalea watoto wenu kwa namna inayoelekeza kwenye maadili ya Kikristo na kwenye uelewa wa utume wa Kristo, kusudi wapende na watamani kumfuata Kristo, kuhani, nabii na mfalme. Jambo la tatu ambalo Kristo ametuzawadia siku ya leo ni amri kuu ya upendo. Yesu ametufundisha upendo. Yesu ni kielelezo cha upendo wa Mungu. Kama vile alivyotupenda yeye, anapenda na sisi tupendane. Wajibu wa kupendana ni utume wa maisha ya kila Mkristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atujaze Roho wake, atuamshe na atuongoze kwa nguvu yake, tuweze kweli kung'ara kwa upendo wake, na kwa njia ya upendo huo tumtangaze Kristo aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka kwa ajili yetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.